Kesho kakuletea pochi, kesho kutwa usia nimepata hiki hapa. Yaani akikaba anazungusha, anauza kwa masista, kikipata cha kununuliwa anakuletea hela. Akikosa basi anakuletea hicho hicho kitu alicholeta, hicho alichokabia, kama ni pochi, kama ni viatu. Maana kipindi hicho simu zilikuwa hazipo sana.
Ah, okay.
Umeona? Maana nakumbuka ilikuwa ni 2006.
Okay.
Simu sio nyingi sana. Basi hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku nikamwambia basi kama kuna uwezekano sasa sijui tunafanyaje, basi mimi nitafute tu kazi yoyote. Umeona? Mimi nitafute tu kazi yoyote nifanye. Akaniambia kumbuka hapa wewe ni mjamzito, usijisahaulishe, wewe ni mjamzito. Lakini mimi nitaenda kuongea na kakaangu. Kama vipi si tuende zetu Moshi. Nikamwambia hapo sawa. Kweli baada ya mwezi yule kaka akanitaarifu tu kwamba shemeji, mimi nawatafutia nauli muende Moshi kwa mama. Maana hapa maisha na vile wewe ni mjamzito, hapa maisha yatakuwa magumu sana. Inabidi ukae na mama mkwe.
Ukakae karibu na mama mkwe.
Nikamwambia basi sawa kaka, haina shida.
Huna hofu kwamba huna mimba kweli
Yaani hapo mimi hofu sina kwa sababu yani haya matukio, yani haya matukio ninayoyafanya, yani hilo la mimba kwangu mimi naona mtoto.
au mtoto
Sasa kama mimi naweza kulala na wanaume 8, 10 kwa siku, sasa mimi nidanganye kuwa na mimba tu.
kitu kidogo?
Kitu kidogo, sio kudanganya tu kwamba nina mimba. Mimi kwangu kitu kidogo sana. Basi huo muda ukafika. Tukaenda akatugea nauli, lakini sasa nauli ile ikawa haitoshi, ikabidi tupande maroli ya usiku. Tukapanda maroli tukashukia Himo. Himo pale nauli imekata. Yaani wale watu wa maroli wakasema kwamba sisi tunaishia Himo, na hiyo nauli ambayo tulikuwa tumepewa ndio hiyo hiyo, tukashuka Himo. Imagine sasa kwao ni Rombo. Yaani hapo Himo kisha shuka pale njia panda pale, tulishukia njia panda huko.
Rombo Tarakea huko,
Huko ndo kwao. Sasa yani kile kipengele cha kutoka pale Himo kwenda huko kwao huko Rombo ni parefu. Basi tukashuka, nakumbuka pale tulishuka saa 12 asubuhi, maana tumekesha njiani. Asubuhi saa moja moja tukawa tunashuka. Tulivyoshuka sasa akaniambia, da, nakuonea huruma. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia ni mbali sana. Sasa hapa cha kufanya, ngoja twende, kuna sehemu moja inaitwa kuna Himo, alafu kuna sehemu moja mpakani Himo na Taveta, sehemu moja inaitwa Taveta. Kuna mahali hapo nikipakumbuka nitakuja nipataje.
lakini watu wa Moshi na hizi wanaweza kawa wanapajua.
Wanapajua. Holili, kunaitwa Holili.
Au
Holili. Akaniambia hapo Holili na dada wa familia, twende tukamwombe nauli atugaie sisi twende wapi? Kwa mama Rombo. Nikamwambia basi sawa. Sasa ikabidi tutembee kuanzia pale njia panda hapo Himo hapo mpaka huko Holili kwa miguu. Tulivyoenda, kumbuka hapo tuna njaa, tulifika mida kama saa 4 hivi, saa 5. Tulivyofika hapo, yule mdada akasema kwamba yeye hana nauli. Imagine, lakini mtu yuko na grocery, yuko na sehemu ya chakula tu anakula tu anakunywa, lakini akasema kwamba hana nauli ya kutugeia.
hana nauli.
Nikamwambia basi sawa. Sasa tunafanyaje? Akaniambia sasa hapa tukomae tu. Kuna shortcut hapa tuipite. Ila bado ni mbali. Si kwamba eti nikwambia shortcut ndio rahisi, ni mbali. Ila sasa itabidi tutembee mama, tumetoka mbali sana. Twende. Basi nikamwambia haya. Tukaanza kutembea. Tulitoka pale kwenye ile saa 5. Hivi tunafika sasa hivi napokelewa, tumefika ni saa 12 jioni. Yaani jua lote limeishia njiani, njaa, kiu. Tumetembea mwendo, lakini nikasema sawa, kwa mimi nimeshazoea kuzurura.
Chapa sana miguu.
Natembea kichoka, naambia basi pumzika, kwenye kubeba ananibeba hivyo, ananibeba, si yani mtu yani anakuonyesha kwamba yani anakutiti kwamba yani usichoke, yani ile kukusahaulisha.
Alikuwa anakupenda maana
Yani ukimwambia kwamba nimechoka bwana, basi njoo nikubebe, basi njoo nikubebe, anakubeba hivi na hapo ushasahau, anakushusha, mnaanza mwendo. Umeona, mpaka tukafika. Tulipofika kweli nikapokelewa huko Moshi huko kwa mama yake. Nikapokelewa, nikalala asubuhi, nikaona mazingira. Basi yule mama akasemaje, huyu ndio mtoto wangu wa mwisho, sina mtoto mwingine wa mwisho. Kwa hivyo kama umempenda binti yangu, nani umempenda mwanangu, Kijana wangu, basi sawa, lakini hapa sio kwenu. Kwenu kuna nyumba nyingine ambayo ipo center, ambayo yani iko kwenye kijiji kijiji, maana huko ni shamba. Tumeenda nyumba ya shamba, ndio maana mama anaishi shamba. Lakini akasema kwamba kuna nyumba yao ambayo iko mjini kwenye kijiji. Nikamwambia basi sawa, mimi haina shida. Basi akasema sawa, lakini mtakuwa mnashuka huku tunalishia nani mbuzi, kondoo, maana si unajua tena Wachaga kwa mifugo, nguruwe, alafu mnashinda hapa, alafu mnapanda nyumbani kwenu, maana sio mbali. Umeona? Kaambia basi sawa. Tukaa sasa tunaishi hivyo. Tukaishi hivyo, nikaa nashuka jioni, naenda namsaidia jioni, napanda asubuhi nashuka hivyo, na beba zangu kuni, mama umepika nini, tunapika tunakula, tunapanda. Hivyo hivyo maisha yetu yakawa yanaenda hivyo. Sasa kidogo huku ya hueni kwamba natumiwa na mtu mmoja. Umeona, yani na kula na kula ndio nalala, maana sio sisi kafananisha na maisha yale ya mtaani, japo mtu huwezi kupata kila kitu, lakini hiyo huduma ya kula mlo hata mmoja tena bila kutumika, na unaoga, unafua, unalala vizuri, kwangu yani ilikuwa ni yani nafuu tosha, yani nimeshukuru.
Na unahudumiwa, unakula, unalala, ahueni.
Basi tukaishi, lakini sasa maisha yake yule kaka ilikuwa ya kuibaiba. Umeona, yani kukaa hivi hawezi. Anaweza kapita tu akakuta sufuria nje akabeba.
Yaani kuna namna wizi ulimuingia.
Ulimuingia sana, yani ipo hivyo, kakuta nguo zimeanikwa anapita nazo. Sasa ukiangalia nguo zingine zenyewe hata hazina maana, lakini yeye anakuta anabeba kwa sababu wizi ushamuingia. Basi yani si story ndefu sana. Basi tukaishi, lakini sasa ule wizi wake ulikuwa umekithiri. Kwa sababu sasa yale matukio anaofanya nafuatwa mimi. Wewe bwanako sijui kafanya hivi hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Basi tuongea naye, bwana mimi nafuatwa mimi, acha kufanya hivyo, unaenda unamwambia mamake. Basi acha, kama unataka tuwe na familia basi acha. Mbona tunakula tu mandizi huko kwenye migomba yamejaa, kule wanalima maharage, wanalima kunde. Yaani vyakula sio vile vya wasiwasi tunasababisha mpaka mtu uibe ndio ule kama da, hapana. Kule vyakula vipo, maziwa tunakamua, tunakunywa chai ya maziwa, tunashiba. Sasa wewe kinachokufanya wewe uibe, ukipita sufuria mwenzako basi unaibeba, na ukiangalia sufuria yenyewe haina maana. Kwa nini? Basi nikaa naongea naye, lakini kwamba kashazoea, hawezi kubadilika. Mwisho wa siku sasa ananiamsha mpaka mimi twende tukaibe wote.
Eh bwana, anakuamsha mkewe.
Ni maisha.
Sasa anakuamsha, anakwambiaje hivi? Anatumia njia gani?
Yaani kwa kweli.
Anakwambia bwana, mke wangu twende tukaibe.
Yeah, ananiambia twende bwana. Kwanza akwambii kwamba twende tukaibe. Anakwambia kunisindikize mahali. Kama kuna siku moja aliniamsha. Mvua ilikuwa inanyesha. Akaniamsha. Mariam, Mariam, hebu amka. Saa 5 hii we mimi naenda wapi? Mvua afu inanyesha nje. Akaniambia basi hii mvua ndio nzuri. Kwa mahali tunapotaka twende. Wewe amka twende. Haya, usivae nguo nyeupe, vaa hii na hii na hii. Basi mimi nikavaa, sasa sikuwa na ile wasiwasi kwa sababu ilikuwa ndio surprise kwangu kunipeleka sehemu kama ile. Umeona? Nikamwambia leo sijui napelekwa wapi, sawa. Tukaamka tukaenda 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 tukaenda. Tukafika kwenye mji ambao yani nyumba zake yani ziko hazipo karibu sana, hazina ule uwiano kwamba dirisha na dirisha. Tunaona nyumba za kijijini vile zinavyojengwa tena Wachaga, yani kila mtu na mji wake. Alafu sana na vile kunanyesha mvua, hakuna mtu anayesikia. Akaniambia tunakuja hapa. Nikamwambia hapa sasa wenyewe mbona kuna giza, sasa tunakuja kufanya nini? Kitu kama saa 6 hivi usiku, saa 7. Akaniambia wewe, akanipeleka kwenye mgomba. Akaniambia jifiche hapa. Usiongee chochote, usiniite jina langu. Umeona? We kaa kimya mpaka nitakapokuja kukuchukua. Nikamwambia haya. Basi mimi nikatulia na nyeshewa mvua. Yeye sasa ndio kachukua lifimbo sana kwenye ukuta. Boom! Boom, mimi nasikia midongo inadondoka. Akasema, "Eh? Sasa hivi ndio nini?" Basi akavunja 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 akamaliza. Alipomaliza akatoa masanduku ambao kwa sasa yametengenezwa masanduku ya bati, lakini zamani ilikuwa masanduku ya mbao yale wa wanafunzi wa boarding wale. Basi akayatoa, akaniambia beba, twende. Yeye ana lake na mimi nina langu. Kilichomo ndani Mi naye hatujui. Tulivyofika sasa ndo kuchangura sasa kuona mitambara tambara, minguu minguu ingine ya kizamani sijui nini. Akatoanisha, nikamwambia mimi sitaki. Akaniambia kama huyataki mimi nabebea mamangu shamba nampelekea akaekee nguo. Nikamwambia mimi siyataki kabisa. Maana manguo ukivaa tu babani unakamatwa nayo. Mimi sivai na siyataki ama masanduku humu ndani. Akachukua akapelekea mamake na mamake akapata.
Hajajua kama vimeibwa.
Anajua kabisa, maana anajua kabisa mtoto wake yule ni mwizi, lakini sijui yule mama yani hata sijui kwa nini anachukua, muona. Sasa kilichomkera zaidi mpaka nikaondoka. Hiyo siku tumelala. Maana hiyo siku mvua ilikuwa imeisha, tumeshuka kule kwa mama, mvua ilikuwa inanyesha sana. Basi mama akasemaje, laleni. Sasa wakikaa na mamake kama kuna vitu vya siri siri fulani hivi, vitu ambavyo wanaviongelea.
Kwa kilugha chao.
Mimi sielewi. Na hata kama ikiwa ni kwa Kiruga utajua tu kwamba hata kama kwa unaongea Kiruga lakini unajua kwamba anaongea si siri, kwamba hata kama mtu mwingine akija, hata kama kabila wao haelewi kwamba anaongea kisirisiri. Sasa mimi nikawa sivielewi. Sasa hiyo siku tukawa tumelala, mvua inanyesha, kwamba mama alala kitandani, alafu sisi tumelala pale chini kwenye nani chini tumedandika, kwamba mama akishuka anatukanyaga. Sasa tumelala pale, mvua inanyesha, tumeshindwa kwenda kwetu. He, maana nasikia mtu anadiha, yani anadiha, yani mtu kama ambaye yani anafanya mapenzi hivi, muona anaugulia eh.
Yaani kama anaugulia.
Sasa nikaa nasikiliza vizuri, huyo mama anaumwa. Sasa nikaa nasikiliza sasa, ngoja nimwamshe huyu mwenzangu tumsikilize mama, kama anaumwa hapo juu kitandani, basi tumpeleke popote au tumsaidie, maana tulikuwa tumezima taa, ni usiku tumelala, ila nasikia mtu anadia kitandani, muona. Kumshika hivi mwenzangu hayupo. Ikabidi hayupo ehe.
Yaani umemkosa pale.
Sasa huyu mwenzangu ndio kalala wapi? Sasa sielewi. Sasa mimi nikaamka ile kwa mshtuko kwamba mama anadiha, sijui anadihia nini, afu na mwenzangu hapa hapa tulipotandika chini mama hayupo. Tuna sauti eh.
Wewe unasikia tu sauti tu mtu anaugulia chini kwa chini.
Nikaa nasikiliza, nikasikiliza. Nikabidi nikohoe. Muona, nikakohoa vikakatika, vikanyamaza.
Giza toto.
Giza. Nikasema kama ni hivyo basi maisha nilale, sijui ni vitu gani. Mimi huku ni mgeni, sijifanye mwenyeji sana. Basi mimi nikalala zangu pale chini. Kidogo nikamwona akashuka. Kisa mimi nilikuwa na ile japo kuna giza, lakini nilikuwa nataka kujua huyu mtu kwamba akija anatokea wapi. Umeona? Nikaa niko pale gizani, lakini kwamba nimetoa jicho kwamba nasikiliza, nasikiliza kwamba hata lazima tu nitasikia kitu kimegusa na atakuwa anakuja hapa, anatokea wapi?
Yaani unakaa kwa hisia kwamba anatokea wapi.
Fanya hivi, anashuka kitandani kwa mama yake. I say, nilichoka. Unajua nilichoka? Yaani nilichoka kwa asubuhi nikaamka, nikawaangalia, akaniulizaje? Kwani wewe usiku umesikia chochote? Mimi sikumficha, nikamwambia ndio nimesikia.
Aliyekuuliza sasa ni mwanaume ama mama?
Mwanaume. Mama sasa alikuwa na vile vishindo kwamba ukipika chai anakwambia hii chai jana mlipika dagaa, kwa hivyo hii chai inanuka harufu ya dagaa, mimi sinywi. Yaani alikuwa na hivyo vituko vituko fulani hivi. Yaani alikuwa kama mke mwenzangu, yani tuseme.
Vilianza baadaye baada ya kuzoeana au hata mwanzo?
Baada ya kuzoeana.
Okay.
Baada ya kuzoeana. Basi sasa mimi nikaona labda mama mkwe, lakini nichukue tu labda mama yako ndio wako hivyo. Basi tulivyolala ule usiku, asubuhi akaniuliza umesikia kitu usiku? Mimi sikuficha, nikamwambia ndio nimesikia. Nimesikia kabisa. Umesikia nini? Nikamwambia mlichokuwa mnakifanya mimi sijui, lakini sina uhakika, ila nilisikia mama alikuwa anadiha, lakini alivyokuwa anadiha hiyo sio mdiho wa kawaida. Sio nini nilisikiza, sio mgonjwa, yani ni mdiho kwamba anadiha, ni kwamba anajisikia fulani hivi raha nini, yani anajisikia vizuri.
Kwa msisimko fulani.
Akaniambia achana na hayo mambo. Nikamwambia basi sasa. Akaniambia utakuwa umesikia vibaya. Nikamwambia mimi nimesikia kabisa kabisa, mimi nimesikia vizuri. Muona, na mimi nikasikiliza ulikokuwa unatokea, umetokea kitandani kwa mama yako. Basi mimi nikaa nimekasirika, ile mikwazano kwazano, kwa sababu hicho kitu mimi nikaa nimekasirika.
Una wasiwasi nacho lakini huna uhakika.
Sina uhakika, afu siamini kwamba hiki kitu kwamba watu wanaweza kufanya hivyo. Umeona? Baadaye mida kama saa 4 baada ya kunywa chai pale akaniambia twende huku tukatafute mboga za majani. Umeona yule mkaka. Nikamwambia basi sawa, tukaenda kule shamba akatafuta. Akaniambia kwanza wewe kaa hapo. Mimi nikakaa, akatafuta zile mboga.